Ndugu wanahabari, katika mwaka wa fedha wa 2022 2023 nimetoa jumla ya hati 1209 za ukaguzi. Kati ya hati hizo, hati 220 zinahusu tawala za mikoa na serikali za mitaa, hati 215 zinahusu mashirika ya umma, hati 475 zinahusu serikali kuu ikihusisha hati 19 za vyama vya siasa, hati 299 zinahusu miradi ya maendeleo na hati 157 zikihusu wizara, idara na wakala za serikali. Kati ya hati hizo zinazoridhisha ni 1197 sana asilimia 99. Hati zenye shaka ni 9 sana asilimia 0.7. Hati mbaya ni 1 sana asilimia 0.1. Na nilitoa hati mbili kushindwa kutoa maoni ambayo sana asilimia 0.2. Niambie kwa ufupi taasisi zilizopata hati zenye mashaka, hati mbaya au kushindwa kutoa maoni. Katika serikali za mitaa tuna halmashauri ya wilaya ya Serengeti ilipata hati yenye shaka, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe ilipata hati yenye shaka, halmashauri ya wilaya ya Kilindi ilipata hati yenye shaka. Kwenye mashirika ya umma, kampuni ya magazeti ya serikali TSN ilipata hati yenye shaka, taasisi ya mifupa Muhimbili ilipata hati yenye shaka, bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ilipata hati yenye shaka, bodi ya nyama Tanzania pia ilipata hati yenye shaka. Kwenye serikali kuu, chombo cha watoa huduma ya maji Utegi ilishindwa kutoa maoni kwa sababu hesabu zake hazikutengenezwa kulingana na standard ambazo zinatakiwa. Lakini pia kwenye vyama vya siasa, Civic United Front kwa maana CUF ilipata hati yenye shaka na National Construction Alliance NRA ilipata hati mbaya. Lakini kwenye Alliance for African Farmers Party AFP nilishindwa kutoa maoni kwa sababu haikuzingatia kabisa uandaaji wa ripoti kuzingatia ile standard ambazo zinatakiwa. Lakini pia kwenye miradi ya maendeleo, mradi wa kujumuisha malengo katika kupambana na athari za mazingira, umaskini na jinsia katika kuleta maendeleo endelevu na kuondoa umaskini, mradi huo ulipata hati yenye shaka. Ukiangalia, ndugu waandishi wa habari, ukiangalia tathmini ya hati kuanzia 2020 2021 mpaka 2022 2023, 2020 2021 jumla ya hati zilikuwa ni 999. Hati zilizoridhisha ni 970 ambayo zilikuwa ni asilimia 97.1. Mwaka 2021 2022 tulikuwa na hati 1045. Hati ambazo zilizoridhisha kwa maana kusema hati safi ni 1010 sana asilimia 96.7. Mwaka 2022 2023 kuna hati 1209 ambazo zinaridhisha ni 1197 ambazo ni asilimia 99. Takwimu za miaka mitatu iliyopita kuanzia mwaka 2020 2021 mpaka 2022 2023 zinaonyesha kuwa hati zinazoridhisha zimekuwa zaidi ya asilimia 95 ya hati zote zinazotoa kwa mwaka husika. Hivyo basi hati ya ukaguzi wa hesabu zinaonyesha utayarishaji unaoridhisha kwa maana ya kwamba taasisi hizo zinaandaa hesabu kwa kuzingatia taratibu na kanuni za uandaaji hesabu. Hapa ndio kwenye hakuna shida hapa. Na hii wakati mwingine hapo mwanzoni, siku za nyuma, afadhali siku hizi watu wanaelewa. Siku za nyuma mtu alikuwa anapewa qualified report, qualified opinion, anashangilia, anasema nimequalify, kumbe qualified ndio hati mbaya, ndio ina shida. Hii imekuwa ni shida kidogo katika ukaguzi. Tunasema kuna expectation gap. Hati zinahusishwa na utendaji, kwa sababu kuna taarifa nyingine ambayo ni utendaji ambazo ndio tunazitoa. Kwa mfano tunasema, kwa mfano tumekagua, tumekuta mtu amelipa riba ya shilingi labda bilioni 200 kwa mfano, na ameiweka kwenye vitabu. Hii riba haikutakiwa kulipwa kwa sababu labda amechelewesha malipo, haikutakiwa kulipa kwa sababu ni malipo ambayo hayana tija. Unalipa lakini malipo ambayo hayana tija kwa sababu unalipa kwa mujibu wa mkataba na umeziweka pale. Hili ni tatizo kwamba tunalipa malipo ambayo hayana tija, lakini kwa mujibu wa mkataba na ameziweka kwenye vitabu vyake. Hiyo huwezi ukampa hati yenye mashaka au hati mbaya. Utampa hati safi, lakini utasema malipo haya Hayana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.